Na ukishasikiaga ndoa ni ndoano, basi iliwakuta walipendana mapema na wakaoana ghafla. Yani penzi lao lilikuwa ni mwendo wa mwendo kasi, yani ilikuwa kwaje bana, penzi kabisa destination. Sasa rasmi siku moja hapa bidada alikuwa anaingia kwenye maji akawa ameshindwa kuogelea bana. Bahati nzuri akawa ameokolewa, lakini katika kuokolewa akawa ameshikwa kifua na mwamba hapa. Oya, alileta noma kinoma noma, alimtemea shiti mwamba kinoma. Kwa nini anamshika kifua hata iweje? Akamwambia mwamba aseme asante kwa sababu amemshika kifua, na yeye akagoma kabisa kusema asante na ameokolewa. Oya, kweli kwa ni hatari hatari, mwamba akawa ameondoka. Sasa mwamba baadaye akawa yuko nyumbani analalamika kinoma, anasema mwanamke mzuri yule, lakini ana tabia za fisi kinoma noma. Yani oya, mwamba amemind kinoma. Sasa baadaye bana, huyu bibie jina lake anaitwa Dola, akawa anaongea kwenye simu na mama fulani hivi. Huyo mama inaonekana ni mtu wake wa karibu sana, na anamuomba samahani kwa kutopokea simu zake, amemsababisha mpaka amechukua uchumba hotelini, lakini kesho asubuhi atamtumia address, kwa atafika nyumbani mapema sana asubuhi. Umeona bana. Kesho yake asubuhi bana, jogoo amewika tu, binti ashatia timu kwenye ile nyumba aliyoambiwa aende. Oya, dunia ilivyo ndogo sasa, akakutana na Ramsi, mwamba yule yule aliyomtemea shit ile siku amemwokoa kule kwenye swimming pool. Umeona? Mwamba anamwambia umefuata nini kwenye nyumba yetu? Bidada akamwambia bana, mimi nimeambiwa na Madam Tida nije hapa hivi. Ramsi anamwambia Madam Tida yuko, msubirie mpaka aje. Umeona? Bidada amekaa anamwambia nataka niweke mabegi yangu. Jamaa anamwambia panda juu, room iko kwa kule. Yaani mwamba ni ameng'ata au haelewi. Ni hatari, ni hatari. Baadaye Madam Tida amekuja anamwambia Ramsi, mjue Dora huyo hapa. Ramsi akafanya kama vile hajamuona yani. Ni ameendelea kung'ata meno, mwendo ni ule ule, hataki mazoea naye. Sasa baadaye muda wa dina bana amekaa katika stori moja mbili tatu, Madam Tida akawa anaeleza jinsi ambavyo yeye ilikuwa ni marafiki sana na mamake Dora, na akawa anaeleza jinsi ambavyo mamake Dora amefanya mchango mkubwa sana kwenye ada ya Ramsi alivyokuwa chuo. Umeona? Kwa bana, kumbe huu bibie Dora amekuja kwa rafiki yake mama yake, na mama Tilda akamwambia aendelee kukaa hapo hapo mpaka akishapata sehemu ya kumpangia hivyo atamruhusu aende. Umeona bana? Sasa baadaye Ramsi umekaa chumbani ashangaa mlango unagongwa, kwenda kufungua hivi, unaona anamuona bibie Dora anakuja, yani huku uso umemshuka kinoma. Bibie Dora bana akamwambia mshikaji bana, mimi naomba yaishe bana, kwa sababu mimi na wewe sasa hivi tunakaa kwenye nyumba moja, yaishe kwenye ile swimming pool ile siku bana, tuamalize. Umeona bana, mtoto kapembuka vibaya mno yani, lakini mwamba akaendelea kung'ata tu, mtoto amejieleza kinoma. Mwamba akamwambia freshi, usiku mwema. Umeona, yani mwamba hataka kuongea maneno mengi yani, mpaka bidada akabaki anajishtukia shtukia tu pale, umeona. Lakini bwana mwamba kumbe alikuwa na mtego wake. Kesho asubuhi kata nenda zake kazini hivi, akamfuata bidada akamwambia, sasa unajua nigeni ambako hata nikupigie baadaye nikifika ofisini. Fresh fresh. Kweli baadaye bibie naye alikuwa anataka kutoka bana. Huyu bibie yeye anafanya mambo ya decoration decoration. Kwa anataka kwenda kuonana na client wake mmoja hivi. Akawa anaongea ongea na mwamba hapa yani taratibu, kuna ka chemistry fulani hivi nakaona katikati yao. Yani moyo wao bana ishaanza kuvutana tayari. Wanaagana pale nini story kama zote, bibie anakata simu yani anacheka kinoma yani anafurahia balaa yani. Mwamba baadaye mwamba amerudi anamkuta bibie amenuna kinoma, amekaa kwenye kochi. Anamuuliza nini shida? Bibie anamwambia bana, mimi ni yule client wangu hajanifurahisha kabisa yani amenicriticize sana kwenye ile decoration yangu. Mwamba yeye badala ampe pole na nini, yeye akamuomba date bana. Umeona bidada naye alivyoomba date, watoke date, na hakuwa hata na hiana, akamwambia fresh, haina noma. Sasa baadaye Madam Tida anashangaa kumuona mtoto wake ananukia kinoma, yani mithili ya jini fulani hivi. Akamwambia vipi, unaenda wapi? Anamwambia mwana, mimi naenda namtoa date Dora. Ai, namwambia wewe si juzi huyo mtoto wa rafiki yangu, kuwa makini mwanangu, fresh. Lakini sasa baadaye wako date hivi, oya mwamba kufanya makosa yani, hakutaka bahati mpite hivi hivi, alimaliza mambo kule kule, amerudi nyumbani hivi, kila mtu anakumbukia tu zile scenario yani penzi lao bana linaenda fyu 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 fyu. Oya, kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho, ni tuweka kwenye comment hapo, naangalia ukiwa location ya wapi bana, kama uko Tanzania mkoa gani, na kama uko hauko Tanzania nchi gani. Sasa baadaye wako wamekaa wanakula, mama Damtida hapa anamwambia nimeshapata sehemu ya kukaa, kwa hiyo inabidi uende. Dola anakataa kinoma, anamwambia madam, haina shida, mimi nitakaa hapa hapa, mbona niko comfortable fresh tu. Madam Tida anafanya kushtuka fulani hivi, lakini anasema fresh, haina noma. Kesho yake mwamba anampeleka bidada kwenye ile ile swimming pool. Sasa hivi alikuwa na uhuru yani, sasa hivi anashika kila mahali yani, mwili wake wote sasa hivi ni wake, hamna mahali anaambua ng'oo, hamna. Sasa baadaye wako wamepoa hivi anacheki movie, mwamba anamwambia bidada, Tuoane. Bidada anasema tuoane. Jamaa anamwambia hey, fresh. Akamwambia vipi kuhusu mama yako? Jamaa akamwambia wewe hata usiwaze, mimi mama yangu nitamwenda kesho asubuhi tu hivi, nikiamka tu hivi asubuhi kesho naamka naye mapema sana yani. Mamangu mimi hawezi kunipinga. Oya wewe, mambo yanapamba moto. Sasa mambo kesho asubuhi anaenda kazini hivi, anamwamkia mama yake, anamwambia mama, mimi naomba nifunge ndoa na bibie Dora. Mama anamwambia yani wewe juzi tu umekutana naye ukaniambia unaenda naye deti, sasa hivi unaniambia unataka kumuoa. Akamwambia mwanangu, ndoa sio mkojo wa asubuhi kwamba tu ni unaamka nao tu hapa hivi. Ndoa ni kitu ya kujipanga, hata mjajuana na Dora. Lakini mwamba akasema mama, mimi namuoa Dora. Oa mpaka mama mwenyewe akasema vipi, huyu mtoto ni amechanganyikiwa au nini? Baadaye akaamua kumuita bibie Dora. Dora naye amesimamia msimamo wake ule ule, mama, mimi naomba niwe mkwe wako. Oya, Madam Tida amebaki anapigwa na butwaa elewi. Baadaye usiku hivi bana, mida fulani oya, wapenzi wanaonekana wako hapa wanatekenyana tekenyana kwenye kochi vile niteke hapa nishike hapa. Madam Tida akaona akasema sasa nikawaacha watakuja niletee mjukuu kwenye hii nyumba yangu. Kesho pamekucha tu hivi, Madam Tida anaweka kikao, anaambia bana, nyie kama mko tayari kabisa mnapendana bana, nawapa kabidhi kiwembe wenyewe. Kweli bana, wazee wakaitwa pale nini, watu wali ni shangwe kama zote, ni shangwe na nderemo, na mama naye akaamua kuwapa baraka zake pale tayari kabisani, ni mke na mume, bibie Dora na jamaa yake Rams. Uya, hebu niambie unaangalia ukiwa wapi, pande za wapi, umejificha wapi, uko unafanya nini? Uya, tujie kwenye comment section hapo hivi, wape neno moja hawa miamba hapo. Na sasa washakuwa rasmi mke na mume. Mwamba anarudi nyumbani saa 6 usiku. Bibi anamwambia umetoka wapi sasa hivi? Yaani ndio siku ya kwanza tu mambo yashaanza kukorogeana. Jamaa anamwambia nilikuwa niko na kunywa na rafiki zangu. Anamwambia wewe sasa hivi sio bachela. Oa, bibie Dora anamwakia kinoma, anamwambia unajua nini? Ukiendelea na hizo tabia zako utanikosa kwenye hii ndoa. Nitaomba taraka na utanipa taraka yangu siku zote. Oa, bibie ni amewaka hatari yani. Anamwambia wewe huwezi kaa ni mume alafu nakuja mida kama hii. Akamwambia chakula kiko tayari. Jamaa anamwambia mimi tayari nimeshakula zangu. Oa, ni hatari. Imefika mida fulani hivi Mwamba akaona bana, kweli alichofanya leo ni ameenda makosa sana, ni ukweli kikao na uzuriaga huyu. Akaenda akamwambia bana la mama, naomba mambo tuyasuluhishe bana, ndoa yetu bado ni mche mchanga sana huyo, hebu tuumwagilie. Oya, amnaga mkate mgumu mbele ya chai kama ilivyo ada, wakawa wamemalizana pale. Sasa leo tena bana wanataka kwenda. Mwamba ameshakaa hapa sebuleni kama nusu saa anamsubiria bibie, lakini atoke. Akaamua kumpandia huko huko juu bana. Anafika hivi, oya, anamkuta kwanza bibie kwanza amekunja nne, yani kwanza ndo anajipaka zake makeup taratibu. Anaulizwa vipi, anamwambia sikilizia na paka zangu makeup hapa hivi, subiri nimalize, nikishamaliza tutaenda church. Siwezi nikaenda church mimi bila makeup yangu. Mwamba akamwambia tutachelewa misa, unajua kabisa misa inaendaga mapema. Oya, bidada akamwambia sasa, unasikia unavyoniongelesha hivyo, unanipigia kelele, unanifanya mimi nakosea makeup yangu. Wewe nenda kanisubirie sebuleni, mimi namaliza na kuja, kuliko unanipigia pigia kelele hapa nini. Kweli bwana Mwamba akawa ameshuka kiroho safi kabisa, akashuka bidada na amemaliza hivyo, anataka twende. Ghafla tena mwambia bwana, power bank yangu simu yangu inaenda kuzima hapa muda sio mrefu, naomba nichaji. Mwamba anamwambia tunaenda chachi, haina haja ya kuwa na simu imejaa chaji. Ah, wewe niache bwana. Oya, bidada akaleta noma kinoma. Mwamba akamwambia ukienda kuchukua power bank mimi nitakuacha. Oya, bidada lakini hakusikia akapanda juu. Mwamba akasema sasa kumbe unielewe. Akawa ameishia zake. Baadaye bibi Dora akawa amekuja pale sebleni, anaita Ramsi Ramsi, piga simu kama zote hazipokelewi. Mwamba ameshaishia zake. Yaani tangia wameoana ni mifarakano tu, vituko haviishi. Leo tena mwamba hataki kwenda kazini, bibi anang'ang'ania funguo, anamwambia uendi mahali hapa, hamna mahali unaenda hapa. Mwamba akaona sasa this is too much, akaamua kumvutia waya mama yake, anamwambia mama, hebu njoo humu hapa kuna shida. Mama anakuja pale anamkuta mtoto yuko na kichupa cha kinywaji asubuhi mapema, yuko na kichupa cha mama Mwajuma pale. Mamake anamwambia nini shida, mbona umeshikilia kinywaji? Anamwambia mama, njoo kwanza tuongee. Muona, anamwambia nielezee nini shida. Ramsi anamwambia mama, yani tangia jana mimi nimetoka chachi, huyu mwanamke hajaongea na mimi kabisa, yani hapa ndani tumekaa kama maadui, yani mama, kama niko vitani, yani mimi jana nimejiandaa vizuri twende kanisani, akajichelewesha, nimemwacha na wai misa, nimerudi nyumbani kwanza nye almanusura lale nje, na sasa hivi asubuhi nataka kuondoka, anang'ania ufunguo wangu, ananiambia mimi siendi mahali yoyote. Huyo Ramsi anabwabwajika kinoma pale, yani anapanda na kushuka.
Baadaye Madam Tida anawaambia mnajua nini? Nyie ndoa yenu bado ni kamti kachanga vibaya mno. Maji mnaostahili kuyanyeshelezea na upepo na mchanga, nitakuwa kila kitu kiwe size ni 50-50. Hivyo inabidi mkae, maana mkikaa vibaya tu ndoa yenu itavunjika. Sasa baadaye bana wakawa wako bedi, kila mtu anaangalia upande wake, mwingine ameangalia south, mwingine huko north. Wakaamua kuyasawazisha bana mambo yao bana. Bana tusameheane bana. Sasa hivi maisha yatakuwa ni unyama. Bana mama DK bana. Wakawa wamemaliza. Wakaamua kutoka na kanimuni kao fulani hivi. Oya we. Oya, endelea kuenjoy bana. Ndio kwanza picha linabamba. Sasa leo mwamba anamwambia bana, bora rafiki yangu ameachika, namuomba aje akae hapa na atakuwa anakaa kule nje, anajipikia kule nje kwenye kile chumba, hataingia hata huku ndani, kila kitu atafanya kule kule. Bidada anamwambia hamna namna, mtu wa kike atakuja kwenye nyumba yangu hata iweje. Oya, bidada ni hatari. Lakini kesho yake mwamba akawa amemleta bidada vile vile. Bidada anamwambia wewe, yani unampeleka wapi na huko mwelake? Check, mtu anakomwe kama hivyo, hasira anatuletea tu juu hapa hivi, aondoke. Oya, bidada akamgomea, akambishia kinoma. Kabisa kaniletea mimi hara yako hapa ndani na kwenye nyumba yako nitaondoka kuendelea na hizi tabia, nataka taraka. Jamaa akamwambia kama unataka kuondoka ondoka saa hivi hivi. Oya, bidada saa hiyo hiyo ashafika kwa Madam Tida. Madam Tida anamwambia nini shida? Bidada anamwambia mimi nimeshachoka, nimechoka hii ndoa na nimechoka na mwanao, sitaki tena, sitaki kila kitu. Sasa hivi ninachotaka tu mimi nataka kupumzika. Mimi ni mtoto mdogo lakini nataka kuzeeka. Oya, walililia ndoa bana. Ona sasa kinachowatokea yani. Ndoa hata haina miezi 6 lakini ikishaanza kuwakuta. Baadaye bibi Dora yuko chumbani ni analia kinoma yani. Na mwamba huku naye yuko naye analia kivyake vyake yani. Unajua ni sheria inakata pande zote mbili, kila mtu anaugulia kivyake. Baadaye Madam Tida anaongea kwenye simu na mtoto wake, anamwambia bana, bibi tangia aje huku yuko tu yani kwenye chumba chake hajatoka bana, huyo ni hatari. Sasa kesho bibi Dora akaamua kwenda kwenye nyumba ile bana ya kwao, si ya kwao, anaenda mbea, anaita kwa shauti, ana shauti kinoma yani, oya Amanda, Amanda toka huko, Amanda nimehisi, toka huko, unajificha nini oya Amanda, toka. Oya bidada ni anavurugu. Mwamba akamfuata huko huko, anamwambia wewe nini huku chumbani? Wewe umemficha Amanda wako huku, namchomoa leo nikimkamata. Akavua hadi lapa pale yani bidada ana vurugu kinoma. Mwamba akamwambia haya, kama umemaliza ondoka kwenye nyumba yangu. Bidada anamwambia hii nyumba mimi sitoki, hii nyumba tulipewa na Madam Tida na hii nyumba ni ya kwetu. Chochote kinachotokea vikile tunauza hii nyumba tunagawana. Hivyo hamna muhusika wa hii nyumba. Hii nyumba yote sote. Mwamba akasema kumbe unijue, akawa anamvuta mvuta mpaka sebuleni. Bahati mbaya bwana bidada si akajikwaa akadondoka akawa ameteguka ka mkono. Oya we. Sasa hapo sasa kaugomvi sasa ndo kanakolea, akavununa kinoma akaishia zake. Baadaye mama mtu akaamua kumuita mtoto wake. Ramsi anamwambia mama, ilikuwa ni bahati mbaya tu. Mama yake anamwambia unasikia, nyie mlililia ndoa, hivyo inabidi ndoa yenu mkae muichunge vizuri. Na baadaye akamwipa bibie Dora, naye akamwambia maneno yale yale, akamwambia bana, mwanamke mpumbavu anaivunjaga ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, hivyo kaeni mmalize, maana bado nyie ni wachanga vibaya mno. Kwa kila mtu bana kwa wakati wake akawa amegaiwa njugu zake pale. Baadaye bidada ya Dora yuko amepoa hivi chumbani, anashangaa anapokea simu, anaambia bana, kuna mzigo wako hapa hapa nje, njoo uje uchukue. Bidada anasema fresh, anashuka anaenda kuchukua. Kuja kufungua hivi anakuta umetoka kwa baba la baba, mme mwenyewe bana, anamwambia I'm sorry la mama, naomba tuyamalize. Bidada ana smile anacheka kinoma yani. Oya, ndio fungua roho huo. Yani makasiriko yote shwei shwei, makasiriko yote yameisha, furaha imerudi tena. Huwa ni vicheko tu na nderemo hapo chumbani yani. Anaangalia hizo zawadi ni anafurahi kinoma kinoma noma. Dada unaangalia hii basi, hebu sema ingekuwa ni wewe na wewe vipi moyo wako ungelegeza? Sasa baadaye mwamba ametoka zake hivi jobu kama kawaida yake, ashazoea kuja nyumbani mida yake fulani hivi bana. Kati leo anawasha tu hivi taa. Oya, anashangaa kumuona bibie Dora bana, kumbe saa zote alikuwa anamsubiria tu arudi yani. Sasa hivi hajamuuliza kwa nini umechelewa kazini wala nini. Oya, wakaamua kuyamaliza bana. Kumbe zile zawadi bana zilienda kufungua moyo vizuri wa bibie. Oya, akaja anamwambia bana, la baba, mimi nimekuletea kifua tena, naomba tuyamalize. Mwamba naye anamwambia naomba tuyamalize mama yangu, sasa hivi ndio muda wetu wa kutafuta Tutafute zetu tu watoto sasa hivi tumpelekee mama. Mama yenyewe pale anatakiwa mtu wa kumsumbua sumbua. Oya we, kwa ikawa shangwe na nderemo tena bana. Penzi likawa limenoga na limerudi kama mwanzo. Oya we, asante sana kama ulikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, na hapa ndo mwisho wa kigongo chetu kitamu kabisa hichi hapa kinaitwa kwa jina la My Sunrise. Karibu tena wakati mwingine na asante.